Nawaweka watumishi wako mikononi mwako Mungu, ukafungue fahamu zao na akili zao, wakapata kwenda kupokea sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Somo letu hili kuugua na imani ama kuugua kwa watakatifu. Amina. Hii yote inatokana na maswali kwamba hivi mtu mtakatifu wa Mungu, na mimi somo nilijifunza hivi, mtakatifu wa Mungu anaweza kuugua? Mtu mwenye upako hivi naye anaweza kuugua akashindwa hadi akalala? Bwana asifiwe sana. Hivi mtu ambaye anaombea wengine wanapata afya, je, naye anaweza akashindwa akawa dhaifu kwa sababu ya maradhi? Angalie maisha ya Elisha. Huyu Elisha ni simulizi ambayo wengi tunaifahamu vizuri sana. Huyu Elisha alikuwa na upako mkubwa sana, na huo upako wote ambao Elisha alikuwa nao, bado Elisha aliugua akawa hawezi, akalala, hawezi kutembea, hawezi. Yaani ukiona Biblia imeandika hawezi, maana yake aidha sijui tuweke pale neno mahututi, yani hawezi. Yaani japo alikuwa na upako wote huu, lakini alikuwa hawezi. Na kuthibitisha kwamba hata wakati anaumwa upako ulikuwa haujaondoka, ulikuwepo. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa hujaondoka, yaani ulikuwepo mzuri kabisa, tena mwingi, japo anafanyaje? Anaumwa. Wafalme wa Pili 13 13 14 nitasoma kwamba basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Unaona, mengine utasoma mwenyewe, lakini kumbe naye alishikwa na ugonjwa, na tena ugonjwa kumbe alipona, ulimuua, lakini ni kifaa cha Mungu. Na japo alikuwa ni mgonjwa, bado aliweza kumsaidia mfalme wa Israeli. Wakati ulikuwa ni wakati wa vita, mfalme wa Israeli akasikia, utasoma hapo imeandisha ya kwamba nabii Elisha ni mgonjwa. Kwa hiyo kwanza akashuka kwenda kumsalimia, hilo ni la kwanza. Lakini pia alikuwa na shida yake, alikuwa anahitaji amsaidie kuhusu kushindana na Washami. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akamkuta ni mgonjwa, lakini bado Elisha alimtabiria. Kwa hiyo watu wa Mungu, sio lazima mtu upone kwa muujiza kwamba wewe umeugua saa hizi hapa basi nakuombea unapona hapo hapo. Hapana, hiyo ni njia mojawapo tu, lakini sio lazima itokee namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Tutaona hapa ni kwa nini inakuwa namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo hii imepelekea pia hadi watu wengine, hata watumishi wa Mungu wenye imani kali, anajikuta hata dawa hataki kunywa na hata hospitali hataki kwenda. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ana imani. Ni sahihi, lakini ukweli ni kwamba sio lazima upone wakati huo kwa muujiza. Utapona kwa njia nyingine ambayo Mungu huyu ndo kaiandaa. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Mfano mwingine, nitaenda kwenda haraka, ni mfano wa Ayubu. Huu tunaufahamu sana, lakini kitu cha pekee hapa, ukisoma ile Ayubu 1:8, Mungu anamtambulisha Ayubu kama mtu mtakatifu kweli kweli kuliko wote duniani. Yaani hapakuwa na mtakatifu kama Ayubu dunia nzima, hadi Mungu akawa anajivunia. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu huyu mtakatifu kuliko wote ambaye hadi Mungu ndiye alimtambulisha, aliugua vibaya, akawa hawezi. Biblia inasema mpaka ngozi yake ya mwili ikagandamana na mifupa yake. Kwa hiyo utasoma ile Ayubu 2 sura mstari wa 7 mpaka 8 na Ayubu 19 mstari wa 20. Unaona? Sasa swala hapa kwamba labda Ayubu alikuwa amepishana na Mungu halipo, Sababu Mungu mwenyewe kwanza anamtambulisha kwamba ni hadi wakati ule anaugua. Hii historia tunaifahamu vizuri. Ukisema mimi siendi hospitali au sinywi dawa, mimi na imani, si ndio? Unakuta umesahau kwamba hata asubuhi umepiga mswaki na umetumia dawa ya mswaki. Ile ni dawa ya meno. Bwana asifiwe sana. Umeona? Kwa hiyo tunajikuta tunajikataa wenyewe kwa maneno yetu kwa sababu cha kutokutafakari nini vizuri. Na mengine yanayotukuta ni kwa sababu tumetenda nini? Dhambi. Lakini ukitenda dhambi mwenyewe utajua